Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
Dakika 59. Tangu saa 2 haturuhusu gari kutembea, haturuhusu moto kutembea, haturuhusu watu kutembea. Tunaingia
Isifagia me unajifunza leo.
Saa 12 asubuhi mpaka saa 4.
Saa chache baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa mji wa Goma, meya wa mji huu Desire Ngabo Kisuba aomba wakazi kujikita katika maendeleo, hasa usafi wa mji.
Kushoto, pengine kuume. Lakini barabara yote tumefanya safi kabisa. Allons-y. Allons-y. Allons-y.
Mama, huyo kuna saki.
Mheshimiwa Meya, leo naona umeandamana na naibu meya.
Ndio.
Katika mitaa na wanamuziki. Nini?
Yes, unajua chama chetu ni chama cha mabadiliko. Na kama tulikuja kubadilisha mambo. Sasa vile inajulikana kila siku ya sita inakuwaga ni salongo special, na ndio maana tuliweza kuita wa artiste musicien, wa artiste comédien, wa journaliste na wa influencer wote wa mji wa Goma ili waweze kutuakompanye kufanya usafi wa mji.
Lengo nini?
Unajua usafi wa mji haiko tu ya chama cha AFC M23, haiko ya fande wetu mwenyewe Sultani Makenga ama coordinateur politique wetu Corneille Nangaa ama ya gavana yeye mwenyewe ama ya meya wa mji. Usafi wa mji ni wa watu wote, kila ngazi zote za wananchi wanapaswa waparticipe kwa usafi wa mji wa Goma. Na ni mwa ile angle ndio maana nao tuliwaita ili waweze participer kwa usafi wa mji wao. Wao ni wa star na wanapaswa onesha nao mfano, wanapaswa onesha mfano kwa raia wengine, sawa vile gavana naye anaweza kuvala godio na anakuja kufagia, anakamata kifagio. Sisi kama wamea tunavala godio, tunakamata kifagio, tunafagia. Nao wanapaswa waige mfano, nao wanakamata kifagio.
Ndio, ni mwingine yetu si peke ndio tunapasha itengeneza, tunapasha ifanye safi, ikuwe safi sana. Ndio, na ndio maana unaangalia leo basi tulipata invitation, mkuu alituita nani Desire Ngabo Kisuba, meya wa mji wa Goma. Ndio hivi hapa tuko na mifagio, tuko tunatengeneza mazingira yetu. Ndio.
Sawa.
Sawa sawa.
Mike, leo kwa nini unabeba kifagio?
Nabeba kifagio sababu unajua lazima tuweke mji wetu Goma kuwa safi, na kusudi mji uwe safi inaomba kila kikundi cha jamii, na sisi kama wasanii ambao tuna nguvu nyingi sana juu ya tabia za raia, ni lazima sisi kama wasanii tupane mfano, na mfano ambao tunapana ni kuambia watu lazima kila mtu aweke mazingira yake safi. Ndio maana umeniona na kifagio hiki kusudi niweze kuchangia kwa usafi wa mji wangu Goma. Goma ambayo katika Kongo inaitwa mji ulio safi kushinda miji yote. Na lengo letu ni kwamba tunapenda Goma iwe mji ulio safi ndani ya Afrika, hata ndani ya ulimwengu mzima.
Kukwambia ufanye salongo haiko kukusihi na haiko kubembeleza. Unapaswa kuwa katika mji safi, katika mazingira safi. Goma ni yetu. Hata ukiwa étudiant, ukiwa artiste, ukiwa entrepreneur, ukiwa askari, ukiwa mnazuru nani, unapaswa kuishi katika mji safi.
Tunaenda fanya usafi wa mji.
Kwa nini lakini mnajimiza katika usafi?
Usafi inatuhusu kila mtu na kila nchi yote ya kujiheshimia. Usafi unahusika kwa kila citoyen anapaswa kufanya usafi wa nchi yake.
Kwa hii jembe yako inafanya nini?
Hii jembe inasaidia kwa kulima, kutosha mayani.
Ungehimiza nini wanawake wengine?
Wanawake wote ningewaambia wote wajiimplique kwa usafi ya nchi yetu. Maana inatuhusu sie wote. Hatuwezi kuona usafi kwa watu na tutengeneze kwetu.
C'est vrai. Bon, fait kazi. Baba J. Mais kule mko bien. Niko na habari.
Naona leo umekamata kifagio.
Nakata kifagio leo mzee.
Kwa nini?
Tunakata kifagio kwani tunaona tufanye mji wetu uwe safi. Ya, kama kawaida Goma yetu kuwe safi. Goma mji wa ukarimu. Mji wa mazingira, mji wa utalii. Ya. Ya, ni sawa lakini ula nani kwa wapi kila zole hivi? Sake. Wasaki. Mzee. Kia tuzole mabitu hapa. Tuzole mabitu hapa.
Nao wanapasha waige mfano. Nao wanakamata ifagio, tunafagia mji wetu. Sio kama Kinshasa ambapo uchafu umejaa fasi yote. Mji utatosha wastaa wakubwa wakubwa, lakini ukifika ndani ya mji ni kilio, unalia, uchafu kwa wengi sana. Lakini sisi hapa tumependa tuoneshe mfano na watu wengine wote wa nje, mavile zingine zote za Kongo hata za Afrika wakuja waige mfano wa Goma. Ndio maana tumewahusisha ndani ya salongo ya leo.
Mji wa Goma, mji wa usafi.
Kwa nini mnataka uwe safi?
Unajua sisi wasanii tunataka tuishi ndani ya mazingira safi. Na ndio tunasema leo kwa aliko ya meya wa mji wa Goma anasema bana, sisi wasanii tuje sote tufanyie kazi pamoja, kwani kila weekend tunafanyia masalongo kwa manyumba. Lakini leo meya aliamua akasema sisi wasanii tuje tufanye naye pamoja, ndio tuko tunafanya hivyo.
Asante.
Sawa kabisa. Ndio tunafurahi kwa sisi tuko tunafanya sisi kwa mtakato, unaona? Tunaona usafi. Hapa tuko mvile, ndio ngambo gani huko? Korenchi. Ngambo Korenchi. Unaona mkubwa Robert King Grand Prêtre legende nana kuya. Yaani ni shibo wote leo. Legend. Tuko wengi sana, wasanii wako wengi, mkubwa W Maliki
Nchi yetu, lazima tutakatishe nchi yetu.
Maliki, leo huko kwenye muziki lakini sasa umechukua kifagio.
Leo saa hizi kabisa tuko na wapiga. Unajua mwingine inomba ni mwingine yetu. Inomba tunaiweka kuwa safi ili tusikuwe na malali fulani fulani, na tukinge mazingira na tukinge mili zetu kupitia isipate magonjwa fulani fulani.
Lakini watu watajiuliza sasa, huyu mtu tunamuona na ni msanii mkubwa, leo amechukua kifagio kabisa.
Ndio, mimi nilikuwa na beshi, nilikuwa na lupao, waleta lupao.
Kipao.
Nilikuwa na kipao kabisa na upika vizuri. So unajua sasa hivi inaomba tunaonesha watu wote. Tunaonesha watu wote kama kufanya usafi ni kazi, ni inatuhusu sote. Inatuhusu sote, ni wababa, wamama, watoto, watu wote. Sisi wote tunapasha kufanya usafi. Hakuna kusema huu ni mkubwa, huu ni nani. Sisi wote naomba tunafanya usafi.
Lakini watu wanajua kwamba nyinyi wasanii hamtaki mchafu, mnapenda vitu vya raha.
Si unaona tu kama hivi hivi tuko tu.
Kuna sometime tunalazimishwa.
Tafurahi sana Oscar Malivika. Tafurahi sana kabisa kuona na wewe umekuja tu support. Naona wewe unafanya kazi fulani fulani kupitia kutuuliza, kutu accompagner, tunafurahi sana kabisa.
Asante sana.
Kaka Maliki, na Kongo inalazimishwa ijengwe na sisi vijana.
Ndio.
Kama sisi hatuweke bidii, jitihada, tutengeneze kwetu, hakuna ambaye anaweza kuja kututengenezea.
Lakini ni mara ya kwanza mzee Maliki kwamba kuona wanamuziki, Rasta, influencers wote wanakuja mitaani.
Ndio, sisi wote tumekuja. Unajua tunafurahia hii kitu kutokana na ngizi meya wa ville kijana wa Goma ametuitisha sisi wote. Mara mingi hatukutanana, kila watu wanakuwa kwenye sekta zao, lakini leo tunafurahi na sisi pia kuona wenzetu tunakutana, tunasikia vizuri na tunafanya usafi kitu kimoja, ili hii ni mwingine yetu, naomba tunaifaa ikuwe safi. Na hivi hapa inatuonesha na inaonesha wa fans zetu, mashabiki wote wajue kama hii kitu sio ya mbaya, nao wafanye kama vile sisi tunafanya.
Asante.
Asante.
Moi, avant tout, c'est voisin les Noirs. Je suis un simple artiste. Sina quelque chose ya grand. Nikia leo ku salon, ni répondre appel ya maire de la ville. Et si quand niko hapa, ni kurendre ville yetu très propre. Kuzidia kwenye iko propre, mais on veut qu'il soit très propre, au-delà des propres. Ok, c'est un peu ça.
Lakini wewe ni mwanamuziki na mtu mashuhuri, kwa nini umegusa kifagio leo?
Non, non. Niko tu sawa watu wengine, niko normal, j'ai de la chair, je dois faire la propreté, non. Hayo kusema juu niko mwanamuziki ama mcheza sinema ndio siwezi fanya usafi. Usafi ni kwetu sote. Hiyo tu.
Kwa nini umekuja shiriki salongo?
Et moi, la participation de la population, et puis comme on nous a appelés, nous les influenceurs, du coup, on est juste venus. Donc ça nous fait plaisir de rendre notre ville propre. Merci beaucoup.
Kwa nini umekuja fanya salongo? Naona unafagia, kwa nini?
Arrêtez avec Dambier.
Kamate mkono sote. Mama Océane, batu tu bayebi yo awa.
Nani? Awa quartier na ngai. Awa epa na biso botani.
Naona nyumba nzuri, lakini uchafu ambayo ilikuwa na stagner hapa vraiment c'est haiko kitu kizuri sana.
Mais vitu
Ndio, naibu meya, naona umeingia kwenye mfereji kutosha takataka.
Ndio kabisa. Unajua kila siku tunasema Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Lazima tupe mfano, viongozi wakuwe kielelezo, fanye kazi kama inavyofaa na population nayo ituige. Hatuwezi fundisha watu wengine bila sisi kujifundisha.
Lakini kwa nini kuja kusaidia watu kutosha mchafu na kuna watu msiwalazimishe kila mtu asafishe kwake?
L'avertissement puis jugement. Tunafundisha alafu tuna sanctionner. Wakati tunapana mfano, Lazima population ijue kwamba tumepana mfano, watuige. Kama hawatuige tutawaadhibu.
Muliitika aliko nukuri kw'Imana. Ewa ewa, tuko pamoja kabisa. Hey! Buko meya wa muji alifanya remise reprise, njo mwenye anakuwa maire njo alikuwa adjoint. Bo ni changement ya kusema tu wapange kazi gisi napashwa kuwa ya ituru, njo salongo ya kwanza yenye anafanya. Aliita ba artiste comédien, ba influenceur, ba musicien. Ukiona hivi kitu ya msindikiza ni bastare yote wanajulikana ba Goma tuko pamoja na maire de la ville Ngabo.
Lakini Jasa Jasa, kwa nini wewe umekuja kufanya salongo?
Balinialika na bila aliko, kila siku ya posho ni salongo. Objectif ni moya, haiko dictature, ni juu ville yetu ya Goma na leo sai mu RDC Congo njo la première ville la plus propre du Congo, de la RDC.
Kwa nini unachangia usafi?
Aseme
Kwa nini unachangia usafi wa Goma?
basi mkubwa wewe unawake buchafu ni buchafu. Kama mimi nachangia kusema Goma iendelee kuwa propre, ni sababu ni kunyumba inaomba ikuwe propre juu watu wa nje waone kama kumbe ni mwingine tunapashwa enda ndani, wazungu wakuje, watu wote wa nje wakuje. Na ndio shabaka bambi ya viongozi kufanya mazingira ikuwe safi, watu wakuwe safi, barabara zikuwe safi, nyasi zikuwe safi, watu wakuwe safi, na shimo ikuwe safi.
Amesema hayo wakati wa kazi za pamoja zinazojulikana kama vile Salongo ambazo ameziendesha kwa mara ya kwanza baada ya kuteuliwa kama meya wa mji, kazi ambazo zimeshirikisha watu mashuhuri na wanamuziki.
Na utaenda unalimisha wanajeshi nao.
Ya watu wote na afande wetu Sultani Makenga naye anachukua kifagio na anafagia.
Tusafishe Goma yetu.
Coordinateur politique wetu Corneille Nangaa naye anafagia. Kama wao wanafagia, wengine ni wanani nao ili wasifagie? Watu wote wanapaswa wahusike kwa usafi wa mji. Haukuwa mtu mmoja, ni wa watu wote. Paske sisi sote tunatembea ndani ya mji, sisi sote tunaprofite na hii hewa nzuri ambayo Goma iko na pana, na sisi sote tunapaswa kuhakikisha kama tumeparticipe kwa hii usafi wa mji wa Goma.
Lakini nini iliamka kwamba wacha nipigie wanamuziki, nichukue wafiliesa?
Andora kukuwa wanamuziki, andora kukuwa wa influencer ni watoto wa Goma. Na Goma itajengwa na watoto wa Goma. Goma inapasha isafishwe na watoto wa Goma. Ndio nimesema uko mwanamuziki, uko influencer, mais d'un côté uko aussi mkaaji sawa vile wakaaji wengine. Wala pourquoi nao tulisema nono, nao wanapasha fika, nao wafagie, na wengine nao wawaige mkono. Hata siku ambazo zitakuja tutaenda tunaalika watu kuma université, watu ambao wanafanya développement rural, watu ambao wanafanya environnement, wakuje nao kuparticiper parce que nous devons faire en sorte que la protection de l'environnement ikuwe parmi ma pilier majeur ya éducation ndani ya nchi. Watoto wanapasha komaa, wanapasha kuwa wako nasoma na wanajua kama tunapasha kuprotéger environnement yetu.
Nye wote alavage, nye wote mkuye hapo, mkuye huku, mkuye huku, mkuye, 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 mkuye. Mkuye. Nye wote yote alavage, mkuye huku, mkuye. Saa ya salongo haiko ndio kufanya makazi zenu. Ni saa ya kusafisha mtu. Kuya, mkuye kutupatie pamoja, mkuye. Mkuye tumike pamoja. Nye wote mkuye mbio, mkuye mbio. Mkuye. Salongo mbio mbio. Umefanya plage yetu kuwa ya
Hiyo usafi ndani ya mji wa Goma, sababu tunazoea kusema haiko négociable. Watu wote wanapasha participer kwa assainissement ya mji. Na ile ni du lundi au lundi, hapana tu samedi. Du lundi au lundi watu wanapasha hakikisha kama mji umekuwa safi sana.
Wananchi wa Goma watarajie nini kwako kwa uongozi wa mji?
Sisi tangu tumekuja tuko na malengo. Malengo yetu ni kubadilisha ndani ya sekta zote za maisha na kuweza kurudisha hiyo dignité ya mtoto wa Goma, kuweza kurudisha hiyo dignité ya Mkongomani. Watu wa nje wametujua kama watu wa uongo,
Watu wa nje wametujua kama watu wa uchafu, watu wa nje wametujua kama watu ambao wanapenda fête za saa zote, lakini naomba tunabadilisha, tunapaswa kubadilisha même mentalité ya watu na kufanya sorte que wananchi waishi ndani ya hali nzuri. Tuhakikishe kama mwananchi amepata chakula, tuhakikishe kama amepata chakula tena kwa bei rahisi sana, tuhakikishe kama mwananchi amelala vizuri, tuhakikishe kama mwananchi ametembea vizuri mahali ambapo kuko usafi, na tuhakikishe kama mwananchi iko anatembea huru ndani ya nchi yake. Sécurité iko full. Mabarrières sasa vile unaona chama chetu kimeweka mabarrières, hakuna ndani ya entité yote ambayo iko libérée, na ni hiyo ndio kitu ambacho tuko tunapiganisha. Na hapa Goma watu watembee 24 sur 24 sans pour autant être inquiété par qui que ce soit.
Unasema shida ni nini?
Kwa majina naitwa Lumumba de Goma, Lumumba wa AFC M23. Nimekuja kufanya usafi na meya wa mji wa Goma kwa kutakatisha Goma yetu iwe safi, iwe vizuri zaidi na jinsi tunavyojua. Ndio maana unaniona hapa. Mimi ni Lumumba de Goma, natumikia nchi yangu kama kawaida. Na hii hapa.
Tunahitaji watu safi katika mji.
Kwa majina ni Katoto Kitota Patrick. Mimi natumika ndani ya service ya hygiène kwa mjini Goma. Kuhusu hii caniveau inajengwa kabisa vizuri, tofauti na namna wanajenga Kinshasa. Sona caniveau yenyewe inajengwa vizuri, inapeleka maji ndani ya lac na unakuta iko safi, eh? Na ndio sababu tunafanya usafi kila weekend. Hiyo weekend tunajiunga fasi moja na wakuu viongozi ili tusafishe mji, na ndio sababu unaona hii caniveau iko safi.
Sasa unaonaje, unajisikiaje unapoona mji wa Goma unakuwa safi na caniveau kama hii?
Mji wa Goma iko safi kabisa, tunafurahi sana na wakaaji wanafurahi kuona viongozi namna wanaungana nao ili wasafishe mji.
Sasa Rasta, kwa nini na nyie mmekuja hapa?
Basi tunakuya hapa tuko no violence. Kila mara tunakaka tayari kufanya salon. Kazi ya assainissement ndio natukomalisha.
Hiyo lac ndo ambayo inatupatia sisi chakula, inatupatia samaki. Hiyo même lac ndo Regideso inatoa ndani maji ambao raia yetu nakunywa, na hiyo hiyo lac watu wengine wanapenda waende ikala pale pembeni ya lac wavute hewa. Na sisi kama viongozi, wakati tunakutana hiyo lac imekuwa uchafu, ni kitu ambacho kinatukera sana. Nous devons faire en sorte que ile lac tusiweze kuipolluer, ile lac ikuwe propre, de sorte que kila mtu ambaye atakuwa anapenda aende kule, aende pumzika, aende nawa. Wengine ambao wanatumia même mai ya Regideso ikuwe mai ambayo iko propre. Donc environnement yetu tunapasha kuiprotéger. Environnement yetu haiombe tunaipolluer. Na ndio maana tumetoka hapa sisi pamoja na wastaa wote wa mji wa Goma, wajene wote wa mji wa Goma, watu maarufu wote wa mji wa Goma, tumeenda mpaka pale ku lac na sisi tuoneshe mfano, tutoe uchafu na tuambie watu kama lac haiko poubelle. Lac zetu tunapasha kuziprotéger. Même wale watu wa mabateaux. Watu wa mabateaux wanakamata matoilettes zabo wanazimwanga ndani ya lac. Watu wa mabateaux hawana contrôle yoyote, wako wanakamata machupa, masachets zote wanatupa ndani ya lac. Mimi nadhani siku ambazo tutafika tutakamata mamesures za kuwasanctionner mtu yote ambaye tutakutana kile kitu iko nakifanya, pamoja na service husika zetu, service ya assainissement na ya hygiène, ikuwe mtu wa bateau, ikuwe mtu gani yeyote, Lacs zetu tunapasha ziprotéger, vile vile macaniveaux tunapasha kuziprotéger, parce que hii macollecteurs yetu yote inaenda inamwanga uchafu ndani ya lac, lakini wakati wengine watakamata hiyo macaniveaux, hiyo macollecteurs, wanaifanya mapoubelles zao, yani hiyo uchafu itatoka tena ndani ya ville, itatoka ndani ya muji na itaenda ndani ya lac. Alors collecteur, macaniveau haiko poubelle, lac haiko poubelle, tunapasha tuprotéger mwingine yetu. Kila mwananchi mahali ambapo anaishi na mahali ambapo anatumikia anapasha kuwa na sac en plastique yake, sac poubelle ambayo anawekaka ndani ya uchafu, anawekaka ndani uchafu. Tuko na maservices za assainissement, wakati zitapita hizo sociétés zetu zitakuya tosha uchafu yako mbele ya nyumba, zinaenda zinaitupa. Haiko wewe mwananchi, haiko wewe raia ndio kwenda jitupia uchafu ndani ya mifereji ama kwenda tupa ndani ya lac. Tuprotéger mazingira yetu
kwa kuangarisha mji wetu wa Goma. Tutumike pale.
Asante, asante Lumumba. Ili mazingira yetu endelee kuwa safi.
Merci papa Jasa Jasa.
Katika ni épingle. Unafunza ni épingle. Yeye mko génération ya mpya. Yeye ni révolutionnaire. Iko na ile ancien pays, l'ancien Congo devenu Zaïre, yeye tena iligeuka tena kwa Congo. Lumumba.
Nashukuru kwanza meya kukamata ile initiative. Tunajua kama uko kiongozi hauko kiongozi wa couche moya tu. Et puis sie ba star banatuita ba leader d'opinion. Sa kiongozi anakamata décision ya kusema na sie tuparticipe ku usafi wa muji wetu. Hakuna kitu kizuri kushinda hiyo, parce que kama uchafu iko inaleta magonjwa, na hiyo magonjwa bale banao tusoutenir, bale bafans bakigonjwa, sie tutafanyia muziki nani? Hakuna mwenye tutafanyia muziki. Donc inaomba population yenye tunafanyiaka muziki ikuwe en bonne santé, na kukuwa en bonne santé inaanza kwanza na mazingira kukuwa safi. Hiki ni kitu sie tumeanza na majivuno yetu yote na masifa zote zenye tuko nazo na connaissance zote zenye tuko nazo mu niveau mondial. Tumeanza kufanya hivi kusudi tupatie mfano mzuri raia. Basi kwambie de 8h à 10h ni salongo, we njo wakati ya kulala? Hapana, wakati ya salongo ni salongo, tutakatishe mgini wetu. Unapoenda nje ya mgini, nimetoka Nairobi, unasikia haya, unasikia haya kusema niko Congolais, parce que unaona usafi ya wengine na kwetu hakuna ta ya kupima, hakuna comparaison. Donc tujikaze. Tangu leo ni siku ya kwanza meya anaingia mu terrain comme meya, tumuunge mkono, tutengeneze mji wetu, na nawaza tutakuwa bien sie bote.
Na nyinyi mnaahidi nini wa viongozi, mkipiga muziki, mkitoa maoni mbalimbali, mnaahidi nini?
Sisi tunachoahidi ni kuhimiza na kuhamasisha raia ili watoke katika uchafu. Nakumbuka mbele kulikuwaka service ya hygiène, ilikuwaka napitaka mukila parcelle, bana contrôler yalala, bana contrôler WC, bana contrôler bitu yote munyumba. Nawaza ile service ni ya maana sana, sababu aseme kuko pepo zingine hazitokake na maombi, zinatokana na fimbo.
Tunahitaji watu safi katika mji.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?